Leo. Nataka neno lako Ninataka unifundishe leo.
Give God praise, give God praise wherever you are. You can clap a hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Give him praise better you can.
Mpe sifa kadiri uwezavyo, mpe sifa kadiri uwezavyo.
You can give him praise better you can.
Msifu kadiri uwezavyo.
The more you are clapping your hands, yes, we are giving his throne praise.
Kadiri unavyopiga makofi, ndiyo tunampatia utukufu wake,
Because he deserves all the praise.
kwa sababu anastahili sifa zote, anastahili utukufu wote.
He deserves all the glory. As you know, we are living because of his mercy.
Kama unavyojua, tunaishi kwa sababu ya rehema zake,
We are living because of forgiveness.
tunaishi kwa sababu ya msamaha wake, tunaishi kwa sababu ya neema yake, tunaishi kwa sababu ya upendo wake.
We are living because of his grace. We are living because of his love. So we can give him praise.
Kwa hiyo tunaweza kumsifu.
We don't know how to sing, but we can have ability to clap our hand to Jesus.
Hatujui kuimba, lakini tunao uwezo wa kumpigia Yesu makofi.
We can clap our hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
We must clap our hand better we can there.
Piga makofi kadiri uwezavyo.
We must shout his throne
Lazima tukijaze kiti chake kwa sifa, kwa sifa, kwa sifa, kwa sifa, kwa sifa, kwa sifa, kwa sifa.
with praise. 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 Okay.
Ndio,
We thank God
tunamshukuru Mungu
for this wonderful day and a wonderful time.
kwa ajili ya siku hii nzuri na wakati huu mzuri,
And I'm happy to see you in the house of God.
na ninafurahi kukuona katika nyumba ya Mungu.
As I used to say, this gathering, not a human gathering, it's Jesus' gathering.
Kama ambavyo nimekuwa nikisema, hili kusanyiko sio kusanyiko la mwanadamu, ni kusanyiko la Yesu.
The mercy of God makes us to gather together here.
Rehema za Mungu zimetufanya tukusanyike pamoja hapa.
The love of God makes us to gather together today.
Upendo wa Mungu umetufanya tukusanyike pamoja leo.
The forgiveness of God makes us to gather together today.
Msamaha wa Mungu umetufanya tukusanyike pamoja leo.
Yes.
Ndio.
How about His grace?
Vipi kwa habari ya neema yake?
How about His righteousness?
Vipi kwa habari ya haki yake?
How about His kindness?
Vipi kwa habari ya wema wake?
All the things make us to gather together today.
Vitu vyote hivyo vimetufanya tukusanyike pamoja leo.
The prayer of Jesus, we should not forget.
Ni maombi ya Yesu kwamba tusisahau, wawe na umoja kama nasi tulivyo na umoja.
Let them have unity like they have unity. Yes, it's a prayer of Jesus to our Heavenly Father that makes us to be in unity today.
Ndio. Alikuwa ni maombi ya Yesu kwa Baba yetu wa mbinguni ambayo inatufanya sisi tuwe kwenye umoja leo.
So it's not because we are perfect
Kwa hiyo si kwa sababu sisi ni wakamilifu au kuna kitu chema tulichokifanya, lakini ni maombi ya Yesu mbele za kiti cha enzi cha Baba yake.
or we did something good, but the prayer of Jesus before the throne of his Heavenly Father. Yes, that makes us today to keep us breathing.
Ndiyo, ndio ametufanya leo tuendelee kupumua tena.
That's why we cannot say we praise him.
Ndio maana hatuwezi kusema tunampendeza.
No, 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 no.
Hapana.
The only way that makes us to praise God,
Njia pekee inayotufanya tumpendeze Mungu,
that makes us to praise God,
ambayo inatufanya tumpendeze Mungu,
is when we accept Jesus
ni pale tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
to be our Lord and Savior. This is the only way that makes us to praise God.
Hii ndio njia pekee inatufanya sisi tumpendeze Mungu.
This is the only way that makes us to praise God.
Hii ndio njia pekee inatufanya tumpendeze Mungu.
Yes.
Ndio.
If Jesus is inside of you,
Kama Yesu yuko ndani yako,
it is the only thing that praise God.
hicho ndio kitu pekee kinachompendeza Mungu na sio kitu kingine.
Nothing else. Nothing else. So I know we are here not for a man, because this is not the house of man.
Kwa hiyo najua tuko hapa sio kwa sababu ya mwanadamu, kwa sababu hii sio nyumba ya mwanadamu, sio nyumba ya mwanadamu.
It's not the house of man. Man is not the owner of this house,
Mwanadamu sio mmiliki wa nyumba hii, lakini Yesu peke yake.
but Jesus himself. We are the result of the price on the cross.
Sisi ni matokeo ya gharama iliyolipwa msalabani, hakuna kitu kingine.
Nothing else. We are the result of the cross.
Sisi ni matokeo ya msalaba.
Yes, me and you.
Yes, mimi na wewe, na tunajua
And we know the more it's going to touch you,
anaenda kukugusa, kadiri atakavyoenda kukugusa ndivyo anavyoenda kunigusa.
the more it's going to touch you, the more it's going to touch me. Our touch today is a family touch.
Mguso wetu wa leo ni mguso wa kifamilia,
As he said himself,
kama peke yake alivyosema,
every knee shall bow down and every tongue shall confess.
kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri.
That was not a human word.
Hiyo halikuwa neno la mwanadamu, hapana.
No, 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 no. It was the word of Jesus himself.
Ilikuwa ni neno la Yesu peke yake, na sio neno langu
That is not my word. That I can say is my word.
kwamba ili niseme ni neno langu.
No, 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 no.
Hapana, hapana, ni neno la Yesu.
It's Jesus' word. Our work is to put our faith in the word that I speak.
Kazi yetu ni kuweka imani yetu katika neno alilotupa.
Yes. Me, I believe today, every knee shall bow down
Mimi naamini leo kila goti litapigwa
and every tongue shall confess.
na kila ulimi utakiri, ninaamini katika hili neno, ninaliamini neno lake, naliamini neno lake.
I believe in his word. I believe in his word. I believe in his word. It is not in our word.
Sio neno letu.
That's why, as a Christian, we are not trusted in our word, but we are trusted in the word of God.
Ndio maana kama Mkristo hatuaminiki katika maneno yetu, lakini tunaaminika katika neno la Mungu.
So when we trust in the word of God, we become trusted.
Kwa hiyo tunapoliamini neno la Mungu tunaaminika.
But if we don't attach
Kama hatujaambatanisha
our word with the word of God, there is no way we can see the result of what we are asking for.
neno letu na neno la Mungu, hakuna namna tunaweza kuyaona matokeo ya kile tunachokiomba.
Okay, you can have your seat.
Ndiyo, unaweza kuketi.
The prayer of your heart
Maombi ya moyo wako
mean a lot to this throne.
yana maana kubwa mbele za kiti chake cha enzi.
It's all about
Yote kuhusiana na
Jesus.
Yesu, niko hapa, usinipite.
Here I am. Don't pass me by. Yes.
Ndiyo,
Because if you put more your hope to human being,
kwa sababu ukiliwekeza tumaini lako zaidi kwa mwanadamu
you will lose completely.
utapoteza moja kwa moja.
Just know one thing.
Fahamu kitu kimoja,
You are in the house of your father.
uko katika nyumba ya baba yako,
And all of us, we know
na sisi sote tunafahamu baba yetu
our Father is Jesus Christ himself.
ni Yesu Kristo peke yake.
If we confess
Tukikiri
in our heart
mioyoni mwetu
and acknowledge that it is him, he can touch us today.
na kutambua kwamba ni yeye peke yake anaweza kutugusa leo, hakika tutaguswa.
Indeed, we be touched. Even if you say, let me see,
Hata kama utasema ngoja nione, nahitaji kukuona,
I want to see you, he will see you.
atakuonekania,
Because it's not about a man.
kwa sababu sio swala la mwanadamu,
And he did not die
na hakufa ili kutuhukumu.
to condemn us, to condemn or to judge us.
Kutuhukumu, hapana.
No, no. He died to save us.
Alitufia ili atuokoe.
So Jesus is all about saving,
Kwa hiyo Yesu, yote kuhusiana na wokovu,
is not about condemning.
sio swala la kuhukumu.
Jesus is all about
Yesu anahusika na
saving, not condemning.
kuokoa na sio kuhukumu.
So you should not judge yourself
Kwa hiyo usijihukumu mwenyewe na kujishutumu mwenyewe
and condemn yourself because of your past wrong there.
kwa sababu ya makosa yako yaliyopita.
Remember, it is love that brought you here.
Kumbuka, ni upendo wake umekuleta hapa.
Yes, yes.
Ndiyo.
So don't allow that thing there to control your mind.
Kwa hiyo usiruhusu kitu hicho kiweze kuutawala ufahamu wako.
You know, what are you doing here? What are you doing here?
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
See, do you think Jesus can touch you?
Ona. Unafikiri kwamba Yesu anaweza kukugusa wewe?
Do you think you can come out from what you're going through?
Unafikiri unaweza kutoka kwa hichi unachokipitia, kwa kile ulichokitenda jana?
For what you have done yesterday? For what you've done in the night yesterday? You know, devil can preach a lot.
Unajua shetani anaweza kukuhubiria sana,
But all those things is useless.
yote hayo hayana maana.
Listen to me.
Nisikilize mimi, haishi jana, anaishi sasa.
He's not living yesterday. He's living right now that I'm talking to you. He's not living 2 hours ago.
Haishi masaa mawili yaliyopita.
Right now, as I'm talking to you,
Sasa hivi ninapozungumza nawe, anazungumza nawe, sio kukuhukumu,
he's talking to you, not to judge you, but to make sure today is changing you.
lakini kuhakikisha kwamba leo anakubadilisha.
What makes us to change?
Ni nini kinachotufanya tubadilike?
That's why it must be a force power to transform someone.
Ndio maana lazima kuwe na nguvu ili kumhamisha mtu fulani.
The power of the light.
Nguvu ya nuru.
And the light shine in the darkness.
Na nuru yang'aa gizani.
So not to worry.
Usiogope.
Anything that was going on in your mind, in your heart, your soul,
Chochote kilichokuwa kinaendelea kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako na kwenye roho yako pia, fahamu kitu kimoja.
just know one thing. Today is going to be casted out.
Leo kinaenda kuondolewa.
Very simple.
Ni rahisi sana.
The devil is defeated, whether he like or not.
Shetani alishashindwa. Iwe anataka au hataki.
Whether we like or not.
Iwe anataka au hataki.
This is our word.
Hili ndilo neno letu.
If we say the devil is defeated,
Kama alisema shetani alishashindwa,
how can we say he's not defeated?
tunawezaje kusema hakushindwa?
Our mouth is not about praising devil.
Vinywa vyetu sio vya kumsifu shetani.
Our mouth is all about praising Jesus.
Vinywa vyetu ni vya kumsifu Yesu.
In our wrong, he is with me.
Katika makosa yetu, yupo pamoja nasi.
It's our confession as a Christian.
Huo ndio ukiri wetu kama Wakristo.
In our mistake, Jesus is with me.
Katika makosa yetu, Yesu yuko pamoja nasi.
Our in understanding a situation,
Katika hali zetu za kutokuelewa,
Jesus is with me.
Yesu yuko pamoja nami.
So no matter which kind of trial we go through,
Kwa hiyo haijalishi ni majaribu ya namna gani tutapitia, sisi Wakristo, jinsi tunavyoona, lazima tuone tofauti
as a Christian, the way we see, we must see different like a non-believer.
na wale wasioamini,
Because as we are a child of God.
kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu.
So in our eyes, we are seeing victory.
Kwa hiyo mioyoni mwetu tunauona ushindi, tunaukiri ushindi, sio wa kushindwa.
We confess the victory. No, not a failure. No, that is not your portion.
Kushindwa sio fungu letu.
But those who non-believer, yes, they can complain.
Lakini wasioamini, ndio wanaweza kulalamika,
They can confess failure, but not us.
wanaweza kukiri kushindwa, lakini sio sisi, sio sisi, sio sisi, sio sisi.
Not us. Not us. Not us. Us, we cannot confess.
Sisi hatuwezi kukiri, hatuwezi kukiri kushindwa.
Cannot confess failure. No, no, no. Us, we confess a victory.
Sisi tunakiri ushindi,
We confess victory.
tunakiri ushindi,
Not out of it.
sio nje ya hapo,
Because Christian, to confess failure is giving devil praise.
kwa sababu Mkristo kukiri kushindwa ni kumsifu shetani,
Giving devil praise.
ni kumsifu shetani,
And devil will clap his hands.
na shetani atapiga makofi, ndio nimemshinda.
Yes, I overcome them. No, no, no.
Hapana.
That's why no matter how many times we go through some difficult things,
Ndio maana haijalishi mara ngapi tutapitia mambo magumu,
we are seeing God there.
tunamwona Mungu hapo, hatumuoni shetani.
We don't see devil there. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
No matter how we go through anything difficult thing,
Haijalishi tunapitia kitu kigumu cha aina yoyote,
as a Christian, we have a different eyes.
sisi Wakristo tuna macho tofauti.
In the trouble, we are seeing Jesus.
Kwenye matatizo tunamwona Yesu.
In the circumstance, we are seeing Jesus.
Kwenye hali mbalimbali tunamwona Yesu.
So even now you are in this house, don't remain in what you went through.
Kwa hiyo hata sasa katika nyumba hii usibakie kwenye kile ulichopitia.
Just know one thing.
Fahamu kitu kimoja, Yesu anaenda kuondoa kizuizi kilichoko mbele yako.
Jesus is going to remove the hindrance and the obstacles in front of you. As I used to tell you,
Kama ambavyo nimekuwa nikikwambia,
Christianity family, it's the most beautiful family more than any family ever.
familia ya Kikristo ndio familia bora kuliko familia nyingine yoyote hapa ulimwenguni.
Even if things will come to remove your peace,
Hata kama kuna mambo yatakuja ili kuiondoa amani yako,
but is available to supply his peace in you.
lakini yupo kwa ajili ya kukupatia amani yake.
Even them things can make you maybe to have doubt,
Na kuna vitu vinaweza vikakuletea mashaka, lakini yupo kukuimarisha.
but he's available to strengthen you. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I want you to know one thing.
Kwa hiyo nahitaji ufahamu kitu kimoja, sio mwanadamu anaenda kukuombea.
It is not a man is going to pray for you. No, no, no.
Hapana, ni yeye peke yake,
It is himself. Because a man, He cannot deliver a man.
Kwa sababu mwanadamu hawezi kumkomboa mwanadamu.
Man's spirit cannot deliver man's spirit.
Roho ya mwanadamu haiwezi kuifungua roho ya mwanadamu.
But it's only God.
Lakini ni Mungu peke yake.
You know, there is no limit
Unajua, hakuna kizuizi
that can stop God to deliver you.
kinachoweza kumzuia Mungu asikufungue.
Your character, your behavior, your everything.
Tabia yako, mwenendo wako na kila kitu.
You know, listen to me.
Unajua, nisikilize.
When God is sent his only begotten Son,
Mungu alipomtuma mwanae wa pekee, kumbuka,
remember, he sent him to save people from darkness.
alimtuma kuokoa watu walio gizani.
He showed us his love.
Alituonyesha upendo wake.
He said, I'm giving you Jesus
Akasema nawapa Yesu kwa sababu nawahitaji ninyi.
because I need you. How about now?
Vipi sasa?
How about now?
Vipi sasa?
How about now?
Vipi sasa?
Don't die inside.
Usife ndani yako.
Don't die.
Usife ndani yako.
Don't die inside.
Usife ndani yako.
Don't allow the preaching of devil
Usiruhusu mahubiri ya shetani yaue roho yako.
to kill your spirit. You should not allow the mistake,
Usiruhusu makosa, makosa, changamoto
the wrong, the challenge to kill your spirit.
yaue roho yako.
Confess always, He is with me.
Kiri wakati wote kwamba yupo pamoja nami.
He is my Lord and Savior.
Ni Bwana na Mwokozi wangu.
He is my healer.
Ni mponyaji wangu.
He is my provider.
Ni mtoaji kwangu.
He loved me so much.
Ananipenda sana.
And his love is unconditional love.
Na upendo wake ni upendo usio na masharti.
So if somebody can say, no, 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 Jesus is not with you.
Kwa hiyo mtu akikwambia Yesu hayupo pamoja nami,
Yes, that is the foolish eyes of the foolish people.
hayo ni macho ya kipumbavu ya watu wapumbavu.
But you need yourself to have assurance that Jesus is with me.
Lakini unahitaji wewe mwenyewe uwe na uhakika kwamba Yesu yuko pamoja nami.
Don't allow anything to remove you from the relationship with God.
Usiruhusu kitu chochote kikuondoe kwenye mahusiano.
Don't allow.
Usiruhusu.
Remain there.
Bakia.
Remember, most of us, we don't know the meaning of relationship.
Kumbuka, wengi wetu hatujui maana ya mahusiano.
It's the biggest problem.
Hili ni tatizo kubwa.
I mean, for example, in human relationship,
Namaanisha, kwa mfano, katika mahusiano ya kibinadamu,
man and a woman, I mean human relationship.
mwanaume na mwanamke, namaanisha mahusiano ya kibinadamu.
This relationship
Haya mahusiano
that we call marriage
ambayo tunaita ndoa
is a relationship between a two weak people gathered together.
ni mahusiano kati ya watu wawili wadhaifu waliokutana pamoja.
Praise God, hallelujah. Are we together? So, a woman knows I'm going to be married with a weak man,
Kwa hiyo mwanamke anajua anaenda kuolewa na mwanaume dhaifu, sio mwanaume mkamilifu.
not a perfect man. And a man knows I'm going to marry
Na mwanaume anajua anaenda kuoa
a perfect woman,
mwanamke asiye mkamilifu, mwanamke mdhaifu.
a weak woman. Praise God, hallelujah. So what can make marriage to stand
Kwa hiyo nini kinachoweza kufanya ndoa iweze kusimama?
is just to acknowledge
Ni kutambua
his weakness
udhaifu wake
is my weakness.
ni udhaifu wangu, na udhaifu wangu ni udhaifu wake.
And my weakness, his weakness. That thing makes marriage to stand.
Jambo hilo ndilo linafanya ndoa iweze kusimama.
But in the marriage, if you say, me, I'm right.
Lakini katika ndoa, ukisema mimi niko sahihi, mimi sio kama wewe,
Me, I'm not like you. You find yourself doing something wrong without yourself expecting.
utajikuta unafanya makosa ambayo hata wewe mwenyewe hukutarajia, na ndio itakuwa ni mwisho wa ndoa hiyo.
And it will be the end of marriage. But once each other you understand
Lakini mtakapoelewana kila mmoja
and they carry on another weakness,
na mkabebeana madhaifu,
it's very easy to go find the marriage.
ni rahisi sana hiyo ndoa ikaenda mbali.
So you cannot count the wrong of your husband and the wrong.
Kwa hiyo huwezi kuyahesabu makosa ya mume wako na makosa ya mke wako
I mean the wrong of your husband.
na makosa ya mume wako.
Always you be there to pray for him
Wakati wote utakuwa unamwombea kwa sababu najua
because you know, I accept this man and I knew this man is not perfect man.
nilimkubali huyu mwanaume na nilikuwa najua kabisa sio mkamilifu.
So he can do mistake anytime.
Kwa hiyo anaweza kukosea wakati wowote.
So meaning, when we say somebody is not perfect, meaning
Kwa hiyo maana yake tunaposema mtu si mkamilifu tunamaanisha hivi:
he can wrong any time.
anaweza kukosea wakati wowote.
You know what I'm saying? You know, There are some wrong you cannot expect, but he can do it.
Unaona? Unajua kuna baadhi ya makosa huwezi kuyatarajia, Lakini anaweza kuyafanya.
But if you understand that he can do any kind of wrong, it's very easy to live a peaceful life and to pray for him.
Lakini ukielewa kwamba anaweza kukosea kosa lolote, Ni rahisi sana kuishi maisha mazuri na kuendelea kumwombea.
The same thing man to wife.
Ndivyo hivyo pia mwanamke kwa mwanaume kwa mke wake.
I need to pray for my wife
Nahitaji kumwombea mke wangu kwa sababu najua sio mkamilifu, anaweza akakosea,
because I know she's not perfect. She can do any wrong. She can have anger.
anaweza kuwa mwenye hasira, anaweza kusema uongo, anaweza fanya chochote, lakini katika yote haya niko tayari kuyabeba na hiyo ndoa itaenda mbali.
She can lie. She can do anything. But in all those things, I am ready to carry it. The marriage go far. Okay. I mean, but this relationship between a man and Jesus, this is another relationship.
Namaanisha haya mahusiano kati ya mwanadamu na Yesu, haya ni mahusiano mengine.
I mean, it's a relationship between someone who is perfect, perfect, and is ready to carry all your weakness, all your weakness, and to strengthen you, no matter what happens, to strengthen you, no matter challenge.
Namaanisha ni mahusiano kati ya mtu ambaye ni mkamilifu, Ni mkamilifu, na yuko tayari kubeba madhaifu yako yote, madhaifu yako yote, na kukuimarisha, haijalishi nini kitatokea, atakuimarisha, haijalishi changamoto.
This man is perfect.
Huyu mtu ni mkamilifu, sio mtu ambaye si mkamilifu, ni mkamilifu, yuko tayari kukubeba wakati wote, kukubeba,
He's not imperfect. He's perfect. He's always there to carry you, to carry you. And he's not expecting you to be perfect.
na hatarajii wewe uwe mkamilifu.
This is another relationship.
Haya ni mahusiano mengine.
This relationship is relationship between
Haya mahusiano ni mahusiano kati ya
the perfect man.
mtu mkamilifu
Praise God, hallelujah. Are we together? And the unperfect man.
na mtu asiye mkamilifu.
Praise God, hallelujah. So meaning, nothing you can do that can make you to praise God.
Kwa hiyo maana yake hakuna unachoweza kufanya cha kumpendeza Mungu.
Nothing. You don't have any effort.
Hauna jitihada zozote.
Just in human relationship, you're wrong.
Katika mahusiano tu ya kibinadamu unakosea.
How about relationship between you and God?
Itakuwaje kati ya mahusiano yako wewe na Mungu?
Just a human relationship, you're wrong.
Hayo ni mahusiano ya kibinadamu unakosea.
How about relationship with you and God?
Inakuwaje unapokuwa na mahusiano na Mungu?
One thing that can make you
Kitu kimoja ambacho kinaweza kukufanya ubakie kwenye mahusiano,
to remain in Him. Carry me, oh Lord.
nibebe e Bwana, nibebe.
Carry me. I cannot stand on my own.
Siwezi kusimama kwa jitihada zangu.
Carry me, oh Lord.
Nibebe e Bwana, hakuna anayenijua.
Nobody knows me. It is only you.
Nipe wewe peke yako.
Carry me, oh Lord.
Nibebe e Bwana, hakuna anayejua aibu yangu.
Nobody knows my shame. It is only you.
Ni wewe peke yako.
Nobody can carry my shame.
Hakuna kuibeba aibu yangu.
Nobody can carry my wrong.
Hakuna kubeba makosa yangu.
It is only you, Jesus.
Ni wewe peke yako Yesu.
It is only you.
Ni wewe peke yako.
I've run to you because I know there is no way.
Nimekukimbilia wewe kwa sababu ninajua hakuna namna, hakuna namna, hakuna namna unaweza kuiacha aibu yangu.
There is no way. There is no way you can leave my shame. You can carry it. You can carry it.
Utaibeba, utaibeba na utaificha.
And you can keep it. You can keep it.
Unaweza kuificha, unaweza kuificha.
You can keep me. That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
So don't find to be perfect before him.
Kwa hiyo usitafute kuwa mkamilifu mbele zake,
You're wasting your time.
unapoteza muda wako.
Don't find to be perfect before him.
Usitafute kuwa mkamilifu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Let him remain perfect
Acha abakie kuwa mkamilifu yeye, na umwambie akubebe wewe, atakubeba, atakubeba, atakubeba kama alivyofanya msalabani.
and tell him to carry you. He will carry you. He will carry you. He will carry you. As he did on the cross, he not fail. The same thing.
Hakushindwa, hivyo hivyo pia ataendelea kutubeba,
He will keep carrying us. Because we are not, we are a spirit man.
kwa sababu sisi ni watu wa rohoni.
He can carry us.
Anaweza kutubeba, anaweza kutubeba
He can carry us. And he cannot embarrass us.
na hata tudhalilisha, hata tudhalilisha.
He cannot embarrass us. Yes.
Ndio, mke wako, mume wako anaweza kukudhalilisha,
Your wife, your husband, he can embarrass you. He can embarrass to his brother there.
anaweza kukudhalilisha kwa ndugu zako kule, hata mke wako pia anaweza kudhalilisha.
Even your wife, he can embarrass you. You know, this, I don't know, this man.
Huyu mwanaume atasielewi, ni mwanaume mpumbavu, sijui kwa nini nimkubali, sijui, sijui, ngoja niangalie, naweza hata nikaachana naye,
This man is foolish man. I don't know why I accept him. I don't know. I don't know. Let me check. If I will just leave her, him. Not the man. But God, he will never say it.
lakini Mungu Hatasema hivyo.
Hana mtu mwingine wa kumwambia upumbavu wako. Jesus hana mtu mwingine wa kumwambia upumbavu wako.
Yesu Atautunza.
He keep it.
Atautunza.
He keep it.
Atautunza.
Because he know the pain.
Kwa sababu anaijua gharama.
He know the pain of you.
Anajua maumivu yako.
He know the pain of you.
Anayajua maumivu yako.
He can feel your pain.
Anaweza kuyabeba maumivu yako.
When you are crying, in the time of wrong, he understands your pain.
Unapolia wakati wa makosa, anayaelewa maumivu yako.
He understands your pain.
Anaelewa.
But a human being, there is no way he can understand your pain.
Lakini mwanadamu hawezi kuyaelewa maumivu yako.
And the other, they may think unafanya makusudi.
Na wengine,
Even if you are crying.
hata kama unalia.
But Jesus, he can carry you.
Lakini Yesu anaweza kukubeba.
Is able to carry you.
Anaweza kukubeba.
It's a very beautiful prayer in your life.
Maombi mazuri kabisa katika maisha yako ni kumwambia Yesu, naomba unibebe.
Jesus, carry me. It's only you can carry me.
Ni wewe peke yako unaweza kunibeba.
You know my inner wrong.
Unayajua makosa yangu ya ndani mno.
You know my inner wrong.
Unajua makosa yangu ya ndani mno.
I don't know the end of my wrong.
Sijui mwisho wa makosa yangu.
But carry me, O Lord.
Lakini nikibebe e Bwana.
Save me, O Lord.
Niokoe e Bwana.
I will be saved.
Nitakuwa salama.
Heal me, O Lord.
Niponye e Bwana.
I will be healed.
Nitaponyeka.
Deliver me, O Lord.
Nifungue e Bwana.
I will be delivered.
Nitafunguliwa.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, hallelujah.
This kind of Christianity prayer.
Haya ndio aina ya maombi ya Kikristo.
If you know
Ukijua
the relationship that you are in,
mahusiano ambayo upo,
you cannot worry.
huwezi kuogopa.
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 Because you know
Kwa sababu unajua Yesu anaweza kukubeba.
Jesus, he can carry you. He can carry you.
Anaweza kukubeba.
In the time that nobody understands what you are going through,
Wakati ambao watu hawaelewi unachopitia, anaweza kukubeba.
he can carry you. He can keep you.
Anaweza kukutunza.
So it's very important to us.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu.
Why I'm saying all those things?
Kwa nini nasema yote haya?
All those things.
Kwa nini nasema yote haya?
Because I want you to know one thing.
Kwa sababu nahitaji ufahamu kitu kimoja.
You need to be very deep in relationship.
Unapaswa kuzama zaidi kwenye mahusiano.
And to be confident.
Na uwe na ujasiri.
Pray, carry me.
Omba, mwambie naomba unibebe.
Carry me.
Nibebe.
Carry me.
Nibebe.
Me, I know, carry me.
Nibebe.
So, to be born again should not give you confidence that you can live without wrong.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili kusikupe ujasiri kwamba unaweza kuishi pasipo kukosea.
Be careful.
Uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
Cry unto him and tell him to carry you every day.
Mlilie yeye. Na mwambie akubebe kila siku.
Because we are in the trouble world.
Kwa sababu tuko katika ulimwengu wa dhiki.
We are in the trouble world.
Tuko katika ulimwengu wa dhiki.
What Bible said?
Biblia inasema nini?
Ajizaniaye kuwa amesimama asifanyeje? Angalie fanyeje? Do you get it? Anasema angalie sana. You know, sometimes when you're born again, you have too much confidence.
Unajua wakati mwingine unapokuwa umeokoka, unakuwa na ujasiri sana.
Like you're a person that you cannot wrong.
Kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kukosea.
Be careful.
Uwe makini.
Because Jesus, we say, okay, fine.
Kwa sababu Yesu atasema sawa.
You know, let me tell you.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay. Come, my son apostle, come. Stand up. Like this. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When you're born again,
Unapozaliwa mara ya pili,
and you have a confidence in your salvation,
na una ujasiri sana na wokovu wako,
that you pray hard, pray hard, read the word of God more.
kwamba ni mwombaji sana, soma sana neno la Mungu.
Are we together? So you have a confidence because you're born again.
Kwa hiyo una ujasiri kwa sababu umezaliwa mara ya pili.
Praise God, hallelujah.
Ni
So because, you know, ndo nasema kuna kiburi cha kiroho. Do you know what I'm saying? Eh? Yani, a man can see like, you know, and you finish everything. Yani, praise God, hallelujah. Yeah. So, The man who is born again, and he have a confidence because of his born again,
Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mara ya pili na ana ujasiri kwa sababu ya kuzaliwa kwake mara ya pili, mahusiano yake na Mungu yanakuwa hivi, nifuate.
the relationship with God become like this. Follow me. Become like this.
Yanakuwa hivi, nifuate.
Praise God, hallelujah. Praise God. Do you get what I'm saying? This relationship become like this.
Hayo mahusiano yanakuwa hivi.
So meaning,
Kwa hiyo maana yake,
come. Stand up. Come, my son. I have to do it. No, no. Come near, here, here, yes. Are we together? I'm here. Do you get it?
niko hapa.
Stand up here. I want, the way I walk this following, I want to reach steps to hold this man, yeah? Okay? Come, move you.
Twende.
Do you get it?
Umeona?
Do you get it? I don't know if you see something.
Sijui kama umeona kitu fulani.
Meaning, example, I pray that this is like devil.
Maana yake nimemtumia huyu kama shetani.
Are we together? That he can come. There is a space here.
Kuna nafasi kwa katikati hapo.
There's a space here.
Kuna nafasi.
Because you have a confidence because you're born again.
Kwa sababu wewe una ujasiri na kuzaliwa kwako mara ya pili.
Are you what I'm saying? Because what? You are born again. Yaani wewe unajua kuna watu zamani wana ujasiri wa wokovu. Wa nini? Wa wokovu. Kifika hatua kama wewe unavuta sigara, shikamoo. Salimina mapepo mimi. I'm telling you.
Nakwambia.
No, I'm telling you.
Nakwambia.
But
Lakini
funny. The man who is born again and he knows that he is not perfect, still even though he's born again, but still he needs Jesus to carry him.
mtu ambaye aliyezaliwa mara ya pili na anajua sio mkamilifu, ingawa amezaliwa mara ya pili, lakini bado anamhitaji Yesu ambebe.
If you say, carry me, Jesus, you'll be walking like this.
Ukisema nibebe Yesu, itakuwa namna hii, atafanya hivi.
He will do like this. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He will carry you like this. Because you are saying, carry me.
Atakubeba hivi kwa sababu umemwambia nibebe, nibebe, siwezi, naomba unibebe, siwezi, nibebe.
Carry me. I cannot carry me. I cannot carry me. Even if you fall down here, still he will raise you because you are in his hand.
Hata ukianguka chini bado atakunyanyua kwa sababu uko mkononi mwake, uko mkononi mwake.
You are in his hand. Even if you fall down here,
Hata ukianguka chini hapa,
fall down here. Sleep down.
anguka,
Anguka chini, unajua kuanguka chini. Ehe. Do you get it? Are you what I'm saying? You what? Still what? Because you said, carry me.
kwa sababu ulimwambia nibebe, nibebe.
Carry me. So, okay, fine. Why? No, no, no. Come, come, come.
Simama, simama, simama.
Because you said, carry me.
Kwa sababu ulisema nibebe, ulisema nibebe, ulisema nibebe, nibebe Yesu, nibebe Yesu, nibebe Yesu, nibebe Yesu.
You said, carry me. You said, carry me. Carry me, Jesus. Carry me, Jesus. Carry me, Jesus. Carry me, Jesus. This is the life that Christian we're supposed to live.
Haya ndio maisha ambayo Wakristo tunastahili kuyaishi.
Those, when you see Christian giving up,
Ukiona Wakristo wanakata tamaa ni kwa sababu
it's because they have confidence in born again.
wana ujasiri katika kuzaliwa mara ya pili.
They don't have in a relationship.
Hawana mahusiano ya kina.
So relationship is all about putting yourself low there.
Kwa hiyo mahusiano ni kujiweka kuwa chini, kwamba huwezi kabisa, hata ingawa umempokea, lakini bado unahitaji kuona mkono wako umekubeba.
That you cannot, even though you accept him, still you need to see his hand carrying you. Praise God, hallelujah. Lakini ukiwa tu kama hivi unatembea hivi namna hii, kakaa hapo unatembea. Anakuja, asante Yesu, asante Yesu. Ukiangalia tu, huyu bwana anacheza na wokovu, anachezea wokovu huyu. Atakuja mwenyewe atakubeba po. Akishakubeba hapo, unaona wokovu hauna thamani tena. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm giving you something new that can help you.
Nakupa kitu kipi ambacho kitakusaidia.
If you say, carry me, carry me.
Ukisema nibebe, Nibebe.
No, no. He He will hold with his mighty hand.
Atakushika kwa mkono wake wenye uwezo.
Even hata ukipigwa mitama kuanguka chini, kwa kuwa amekushika kwa mkono wake wa kuume, atakuinua, atakufutafuta. Watu wanashangaa, mbona huyu mtu sehemu fulani alianguka na kuaje? Mbona anaendelea kutembea? Umeshikwa kwenye mkono, kwa hurudi nyuma, hauwezi kustuck. So you are asking, why this man, Prophet Sanga, we are seeing him or things. Praise God, hallelujah. It's because my prayer, I'm crying unto him always.
Ni kwa sababu maombi yangu, namlilia yeye kila siku.
I want only you to carry me.
Nataka wewe peke yako unibebe.
You know me, among all the sinners in the world,
Unajua mimi, kati ya wenye dhambi duniani, mimi ni mtenda dhambi kuliko wao, na kuhitaji wewe.
me, I'm a sinner more than them. I need you. So I'm putting myself that what I need, what I need is one thing.
Kwa hiyo najiweka katika hali hiyo wakati wote. Ninachokihitaji, ninachokihitaji ni kitu kimoja.
You to carry me.
Ni wewe kunibeba.
If you can carry me, I mean there is no steps
Ukinibeba, ninajua hakuna hatua ninaweza kuipoteza.
I can lost. This man, we have never seen places stuck.
Nasema huyu mtu hatujawahi kuona amekwama mahali popote.
It is true.
Ni kweli kabisa.
Things I started the ministry, no place we stuck in anything.
Tangu nilipoanza huduma hatujawahi kukwama mahali popote katika kitu chochote.
In anything. My faith remains strong.
Imani yangu imebakiwa kuwa imara.
My hope remains strong.
Tumaini langu limekuwa imara.
My focus remains strong.
Dhamira yangu imekuwa imara.
Why?
Kwa nini?
I put myself not as a holy person, but a man who is useless.
Nimejiweka mwenyewe, sio kama mtu mtakatifu, kama mtu ambaye hana maana kabisa.
I need only his hand to lead me.
Nahitaji mkono wake peke yake unibebe.
I'm not putting myself like a man who knows to pray better more than one.
Sijiweki kama mtu anayejua kuomba kuliko mwingine yeyote.
Always in my city, I'm telling them. Even my son, I'm telling them.
Wanangu huwa nawaambia,
See, there are some people they know to pray more than me.
kuna watu wanajua kuomba kuliko mimi,
But there's a secret of my success.
lakini kuna siri kwenye mafanikio yangu.
There's a secret of the success, spiritual and the physical.
Kuna siri ya mafanikio kiroho na kimwili.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Sifu Mungu, hallelujah.
Is because I put myself
Ni kwa sababu nimejiweka mwenyewe
out of living thinking like the people who understand the born again in the wrong way.
mbali na kuishi na kufikiri kwamba watu kama watu wanaoelewa wokovu katika namna isiyo sahihi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I said, I need just your hand.
Na uhitaji tu mkono wako.
I cannot pray enough that can make me to stand.
Siwezi kuomba kiasi cha kutosha kunifanya mimi niweze kusimama.
No, no, no.
Hapana.
I don't have a better prayer that can make me to stand.
Sina maombi mazuri ambayo yanaweza kunifanya nisimame.
No, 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 I don't have that prayer.
Sina hayo maombi.
So in order me to be safe, carry me.
Kwa hiyo ili kwamba niweze kuwa salama, nibebe.
Carry me.
Nibebe.
Is my prayer every morning.
Ni maombi yangu kila siku asubuhi.
Jesus, I cannot pray enough.
Yesu Kristo, siwezi kuomba kiasi cha kutosha.
Even if I can spend from morning up to evening.
Hata nikitumia muda kuanzia asubuhi hadi jioni, maombi yangu hayawezi kunisaidia nisimame.
But my prayer cannot make me to stand.
Hapana.
But if you will carry me, even the time that I cannot pray,
Lakini kama wewe utanibeba, hata wakati ambao siwezi kuomba, nitakuwa salama.
I will be safe. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So you never see the person who allowed Jesus to carry him
Kwa hiyo hutamwona mtu aliyemruhusu Yesu ambebe
to stuck.
akikwama.
You never see.
Kamwe hutamwona.
You never see.
Hutamwona.
You never see.
Hautamwona.
Praise God, hallelujah. You never see.
Msifu Mungu, haleluya. Hautamwona.
Because this man, he said, carry me, I cannot.
Kwa sababu huyu mtu amesema nibebe, mimi siwezi.
Most of Christians, we have too much confidence in prayer.
Wakristo wengi tuna ujasiri sana kwenye maombi.
We think we can stand through our prayer.
Tunafikiri kwamba tunaweza kusimama kupitia maombi yetu.
No, no, no.
Hapana, hapana.
We cannot pray enough.
Hatuwezi kuomba kiasi cha kutosha.
Praise God, hallelujah. We can pray.
Msifu Mungu.
It's our duty to pray.
Ni wajibu wetu ndio kuomba,
But we cannot pray in the level. Praise God. You know,
lakini hatuwezi kuomba katika kiwango ambacho
praise God. Hallelujah. I don't know if so anyone here used to fast here 40 days dry without drinking and eating here inside.
sijui kama kuna mtu kati yetu hapa amewahi kufunga siku 40 kavu bila kula wala kunywa mahali hapa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You know, there's some confidence we can.
Unajua kuna ujasiri ambao huwa tunakuwa nao.
It's just a useless confidence.
Hauna maana yoyote.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why you see devil is dancing to the Christianity houses.
Ndio maana unaona shetani anacheza katika nyumba za Wakristo.
He's dancing there.
Anacheza huko.
Why?
Kwa nini?
They have confidence in what?
Wana ujasiri kwenye nini?
In prayer.
Kwenye maombi.
They forget one thing.
Wamesahau kitu kimoja.
Pray better you can,
Omba vizuri kadiri uwezavyo,
but don't forget a best prayer.
lakini usisahau maombi yaliyo mazuri zaidi ni kwamba Yesu, nibebe kwa mkono wako mkuu.
Jesus, carry me in your mighty hand. Hold my hand.
Shikilia mkono wangu.
I cannot.
Siwezi.
I cannot.
Siwezi.
I cannot carry me.
Siwezi.
I cannot pray enough
Siwezi kuomba kiasi cha kutosha
that can make me to stand.
ambako kunaweza kunifanya mimi niweze kusimama.
But if you hold my hand,
Lakini kama ukiushika mkono wangu, nitafika.
I will reach there. I will reach there.
Nitafika.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If you will carry my hand,
Ukinibeba mkono wangu, ukiushika mkono wangu.
praise God, hallelujah. Are we together? Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If you carry my hand,
Ukiushika mkono wangu.
Unajua, let me tell you one thing. Can I have the one just a little guy here?
Naomba binti mdogo mahali hapa.
I don't know. Yes, a little boy, yes.
Kijana mdogo.
Maybe Bruno, where he is, Bruno.
Bruno uko wapi?
This one I can. Okay. For example, come, it's funny. I'm supposed to. Okay. I mean, the meaning of carry.
Namaanisha maana ya kwamba nibebe.
For example, hold this person.
Kwa mfano, mshikilie mtu huyu.
Shikilia mkono, sawa? Aanguke chini, hebu anguka chini. Anguka chini, ehe. Sasa wewe mvute, yani mvute, wewe unamvuta. Ehe, mvute, ehe. Vuta tu, vuta tu. Do you get it?
Unaona?
You will still going forward in the time.
Utaendelea kwenda mbele.
Okay, wait, stop.
Tosha.
Sasa akiona amekuvuta hivi, bado mkushika mkono, atachokifanya anasema, come, stand up. Anasema, huyu bwana nimechoka kumburuza. Alafu anakufuta, alafu anafanya mgongoni, mbebe mgongoni, mbebe.
Hallelujah. Hallelujah.
That is Jesus.
Huyo ndio Yesu.
This is more than a prayer.
Hii ni zaidi ya maombi.
This is more than a prayer.
Haya ni zaidi ya maombi.
Akiona anakuvuta, ulalamiki, anakuvuta, unalalamiki, anakuvuta, ulalamiki, anasema, naona akachafuka sana sasa. Hebu ngoja nimbebe. Ingia huko.
Hallelujah.
Anakufunga kama mtoto. Mnaenda. Mtu anasema ni huyu. Si mafanikio anatoa wapi mafanikio huyu? Si anatoa wapi? Akiangalika yuko hivi. No, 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 no. It's because you acknowledge that you need him
Ni kwa sababu unatambua kwamba unamhitaji yeye akubebe.
carry you. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Sasa hapa akishakuvuta amekuburuza, wewe unaona kama hayuko na wewe, lakini maombi yako ya kusema nishike, carry me, yanakufanya wewe pamoja na kuburuzika kwako wewe kuchafuka, yuko na wewe. Praise God, hallelujah. He is with me.
Yuko pamoja nami.
Na utaona kwa sababu things are still moving. Still are still moving.
Bado vitu vinaendelea kwenda.
See things moving. See things.
Mambo yataendelea kwenda.
Baadaye anasema kwa imani yako hii pamoja na haya uliyopitia bado moyo nimekushika, ngoja nikubebe kabisa. Sasa akikubeba la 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 la, watakuita majina yote. Yule kuinuka kwake sio hivi hivi. Yule nakwambia na Mungu mwingine. Mbona sisi sio hivi? Walioshindwa ndio wanakuwa na maneno, kwa sababu hawajaielewa siri ya kutembea na Mungu.
Haleluya.
Because there is a secret of walking with God.
Kwa sababu kuna siri ya kutembea na Mungu.
Okay, it's fine. Kwa hiyo ndio maana baadaye watu wanakuona wewe ni kama ulikuwa kitu cha ajabu ambaye hukustahili kabisa kuinuliwa, wanashangaa unakwenda juu. They are asking, which kind of God?
Wanajiuliza ni Mungu gani huyu?
Why?
Kwa nini?
Because in all the things, you're not complaining.
Kwa sababu katika yote hayo haukulalamika, bado ukawa na imani.
Still you have faith. He carry me.
Ni amenibeba, amenibeba, amenibeba.
He carry me. He carry me. Anasema wanaongea. Baadaye anasema hebu njoo nikubebe kabisa mgongoni kaka. Anachukua na ule mshipi wake anakufunga vizuri kabisa. Sasa tuende sasa. You know, don't know the reason why Peter, he became the rock of the church.
Unajua sababu kwa nini Petro akawa ni mwamba wa kanisa?
Listen to me.
Nisikilize.
Peter, he became the rock of the church
Petro alifanyika kuwa mwamba wa kanisa kwa sababu, ni kwa sababu, kwa sababu kulikuwa na wakati alipokosea Yesu alimkemea, akamwambia rudi nyuma shetani.
for the reason. For the reason. Because there was a time when he do wrong, Jesus, he rebuked him. He said, come out, you devil. He said, even if you say, come out me, devil,
Akasema hata akisema nirudi nyuma shetani, bado nitakufuata kwa sababu nakuhitaji wewe.
I will be following you because I need you. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Anasema baada ya kuambiwa rudi nyuma we shetani, uyawaze yaliyokuwa ya Mungu. Akasema mimi na hivyo hivyo tutaenda huko huko. Shetani nitakufuata hivyo hivyo. Nafanyaje? Nitakufuata hivyo hivyo. Akasema sasa huyu namhitaji huyu. Huyu namhitaji. Nitambeba. That's why even when he denied Jesus there three times, still he went to cry.
Ndio maana hata alipomkana Yesu bado alienda akalia, bado nakuhitaji, nakuhitaji.
Still I need you. I need you. I deny you because of my foolishness.
Nilikukana kwa sababu ya upuuzi wangu, lakini bado nakuhitaji.
But still I need you. Carry me, Lord.
Nibebe e Bwana.
Now, he's the rock of the church.
Sasa ndiye mwamba wa kanisa.
Sisi wote tunajenga juu yake. Sisi wote tunajenga. Mtu aliambiwa toka shetani uyawaze yaliyokuwa ya Mungu. Sasa wewe ukiambiwa tu hapa pepo mkubwa wewe. Mimi pepo, mimi pepo, kama wokovu ndio huu basi. Hapo nataka umuone Mungu. Which kind of God?
Ni Mungu wa aina gani huyo?
Which kind of God?
Ni Mungu wa aina gani unataka kumuona?
Pepo mkubwa wewe. Mimi pepo, mimi pepo. Eti mimi kanita pepo mimi. Kwa kweli hata babangu na mamangu jana niambia vitu kama hivyo, siwezi. Kama wokovu ndio hivi ndio basi. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Clap our hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Yeah, so I was telling you, meaning after prayer, after prayer, listen to me.
Kwa hiyo nilikuwa nakwambia baada ya maombi, baada ya kuomba, nisikilize.
Your prayer must be carry me, Jesus.
Maombi yako lazima iwe ni kwamba nibebe Yesu.
Pray whatever you pray, but remember one thing.
Omba maombi mengine kadiri uwezavyo kuomba, lakini usisahau ombi hili.
Remember, it's not ignoring your prayer.
Kumbuka, hapuuzi kabisa maombi yako.
Just always tell him after finishing your prayer, the merciful prayer, yeah, the thankful prayer, any kind of prayer that you want to pray, don't forget to say, Lord, carry me.
Wakati wote mwambie baada ya kumaliza maombi yako, maombi ya shukuru, ya kushukuru, maombi ya kushukuru, au maombi yoyote ambayo unakuwa umeomba, usisahau hili, kumwambia Bwana, nibebe, nishike mkono wangu, siwezi, siwezi kuomba kiasi cha kutosha, sina maombi ya kutosha yanaweza kunifanya mimi nisimame, lakini kama utanibeba
Hold my hand. I cannot. I cannot pray enough. I don't have enough prayer that can make me to stand. But if you carry me in the time that I cannot pray, still I will know you are with me.
wakati ambao siwezi kuomba, bado nitajua uko pamoja nami.
In the journey of walking with God,
Katika safari ya kutembea na Mungu, kuna watumishi wengi wa Mungu walikuja kuuliza, mtumishi wa Mungu,
there are the many men of God. They came to ask, man of God, where are you getting all those things?
unapata wapi yote hayo?
Where you get, where this? Where as we started the ministry 20 years ago,
Mbona sisi tulianza huduma miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita.
30 years ago. He said, you are more confidence
Nikamwambia mna ujasiri sana na wokovu mlionao, mna ujasiri sana kwenye maombi.
in salvation. You are more confidence in the prayer. That's why you are walking not together with Jesus.
Ndio maana hamtembei pamoja na Yesu,
Because the great thing is to confess.
kwa sababu jambo kubwa zaidi ni kukiri, kukiri kwamba wewe ni mdhaifu, kukiri udhaifu wako.
Confess your weakness. Your weakness. I mean, Jesus, I don't have enough prayer that can make me to stand.
Namaanisha Yesu, sina maombi ya kutosha yanayoweza kunifanya nisimame, lakini najua
But I know you have a mighty hand
Katika mkono wako mkuu unaweza kunibeba, unaweza kunishika.
you can carry me. You can hold me. Even the time that I cannot not I can fail to pray, you will never leave me.
Hata wakati ambao siwezi kuomba, kamwe hutaniacha.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
This is very important to us.
Hili ni jambo la muhimu sana kwetu.
He can do it when we confess,
Anaweza kulifanya tutakapokiri, tunapokuwa tukiomba.
when we pray. But nowadays, we have, we're Christian.
Lakini siku hizi unajua Wakristo,
Thank you, Holy Spirit. We're Christian.
Wakristo
After knowing just to pray,
baada ya kumjua Yesu na kujua kuomba,
just after accepting Jesus and knowing to pray, you become like you're already in heaven there.
baada ya kumpokea Yesu na tukajua kuomba, yaani unajifanya kana kwamba tayari uko mbinguni, kama uko mbinguni.
You're already in heaven there. Everyone in front of you is a sinner.
Kila mtu unamwona kama mtenda dhambi tu,
Because you fasted 3 days dry.
kwa sababu ulifunga siku 3 kavu.
Ukitoka nje namna hii unaona kila mtu kama kinyaa vile. Ndio maana anguko lako linakuwa baya. Likishakuwa baya unasema kabisa Mungu hapa hayupo. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
There was a one story my son was sharing with me.
Kuna story moja mwanangu alinishirikisha.
I'm telling you, there was one of man, he has a confidence in prayer, confidence in salvation.
Nakwambia. Kuna mtu mmoja alikuwa na ujasiri kwenye maombi, ujasiri kwenye wokovu.
He went somewhere to open the church.
Akaenda mahali fulani kufungua kanisa.
He opened the church there.
Kufungua kanisa kule.
After praying, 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 people, they start coming, coming, coming.
Baada ya kuomba, kuomba, kuomba.
But one day, he fell down to sin.
Lakini siku moja akaanguka dhambini.
When he fell down to sin, he said he left the church
Alipoanguka dhambini, anasema akaacha kanisa
with 50, 100 people.
na watu 500.
He ran away.
Akakimbia.
He ran away.
Akakimbia.
Do you get it? Maanake this man, he has a confidence. He was a prayer warrior.
Maanake huyu mtu ana ujasiri.
So he has a confidence in prayer.
Alikuwa shujaa wa maombi. Kwa hiyo alikuwa na ujasiri kwenye maombi.
Fasting, praying.
Anafunga na kuomba.
We are human beings.
Sisi ni wanadamu.
There's a time we get tired.
Wakati wote huwa tunachoka.
There's a time we eat.
Wakati wote
We cannot fast all the year.
hatuwezi kufunga mwaka mzima.
No, no, no.
Hapana.
You cannot.
Hatuwezi.
So what the meaning of living now?
Kwa sababu kutakuwa na maana gani ya kuishi sasa?
What the meaning of living now?
Kuna maana gani ya kuishi sasa?
And you're fasting all the year, you're fasting, fasting.
Kama unafunga mwaka mzima.
Every day you're fasting, fasting, fasting.
Kila mwaka unafunga, unafunga, unafunga.
No, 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 no.
Hapana.
That's why God allowed the tree to have a fruit
Ndio maana Mungu aliruhusu miti iwe na matunda ili sisi tule.
for us to eat. Praise God. Hallelujah. Yes, he allowed river to have water so that we can drink.
Aliruhusu mito iwe na maji ili sisi tunywe.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He allowed the farming and everything so that us we can, because he knows.
Aliruhusu familia na kila kitu kwa sababu anajua anatuhitaji tuwe salama.
He knows. He needs us to be safe. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because if you fast, you fast, we die out of God time.
Kwa sababu ukifunga, ukifunga, ukifunga utakufa kabla ya wakati wako na hutaenda mbinguni.
And you cannot go to heaven. Because those who went to heaven, they die at God time.
Kwa sababu wanaenda mbinguni wanakufa kwa wakati wa Mungu.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachokisema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You know, that's why when the Pharisees, they ask Jesus,
Ndio maana Mafarisayo walipomuuliza Yesu,
why your disciples, they are eating, they are not fasting?
kwa nini hao wanafunzi wako wanakula tu hawafungi?
He said, because I'm here.
Akasema kwa sababu nipo, acha wale.
Let them eat. Their time will come, not now.
Wakati wao utakuja, lakini sio sasa.
Now it's me, I will fast because I want to receive instruction.
Sasa mimi ndio nitakayefunga kwa sababu ndiye ninayepokea maelekezo.
Them let eat and sleep there.
Acha wale na walale.
You know what I'm saying? At their time.
Wakati wao ukifika, kwa sababu wakati unakuja.
Because their time is coming. Now is my time.
Sasa ni wakati wangu.
Yes, but their time of working, they will come.
Lakini wakati wao wa kazi utakuja.
Yes, they will fast.
Ndio. Watafunga.
They will fast, they will eat, they will fast.
Watafunga, watakula, watafunga, watakula.
You will see them because they will be here.
Mtawaona kwa sababu wataendelea kuwepo hapa.
Yes.
Ndio.
Praise God, hallelujah. So it's very important.
Kwa hiyo ni muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
So allow him to carry you.
Kwa hiyo ruhusu akubebe.
Allow him to do what? To carry you.
Mruhusu akubebe.
You don't have enough prayer that can make you to stand.
Hauna maombi ya kutosha yanaweza kufanya usimame.
Because the battle is too strong.
Kwa sababu vita ni vizito mno.
Too strong. That's why he said, in this world, there will be tribulation, that I overcome thee.
Vikubwa mno. Ndio maana akasema, katika ulimwengu huu mnayo dhiki, lakini furahini kwa kuwa nimeushinda ulimwengu.
So meaning, is all about telling him, carry me.
Maana yake ni swala la kumwambia yeye atubebe.
Pray better you can, but the conclusion of prayer,
Omba kadiri uwezavyo, lakini unapomalizia maombi yako mwambie Yesu, sina maombi ya kutosha yanayoweza kunifanya nisimame.
tell him, Jesus, I don't have enough prayer that can make you to stand. Carry me with your mighty hand.
Nibebe kwa mkono wako mkuu.
Take me there.
Nipeleke kule.
Take me there.
Nipeleke kule.
Take me there.
Nipeleke kule.
You know where I need to be.
Unajua mahali napostahili kuwepo.
Praise God, you know it. Carry me.
Nibebe e Bwana.
They will see people. They will see you going up, going up, going up, going up.
Watu watakuwa wanakuona unapanda juu, unapanda juu, unapanda juu.
Every time when devil is watching you,
Wakati wote shetani anapokutazama hakuoni peke yako, anamwona mtu fulani amekushikilia.
he don't see you alone. He's seeing you somebody hold me. Even when you go to sleep, they will say, now in the night,
Hata unapoenda kulala, sasa shetani atasema sasa ni usiku, ngoja niende.
let me go there. He saw someone sleeping with you and holding your hand.
Ataona mtu amelala pamoja nawe huku amekushika mkono.
You cannot pray in the time of sleeping.
Hawezi kuomba wakati umelala.
You know, there's some prayer bring fear.
Unajua kuna maombi ambayo yanaleta hofu.
Mtu kamaliza kuomba bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. The fear prayer.
Maombi ya hofu.
Ulipokuwa unaomba, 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 unasikia kama nywele zinasisimuka hivi. Unasema ehe. Ndio unaomba kwa sauti. Ukisikia vile vinyororo, shh, sema, hapa kuna hatari. Katika jina la Yesu, katika jina, he, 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 moto kila mahali. You are confused. And devil knows.
Umechanganyikiwa. Na shetani anajua.
Haya maombi ya hofu. Ulikuwa unaomba taratibu kabisa. Ukasikia kama vinyororo vinasisimuka hivi, ukaanza kupaza sauti. Kwa unapaza sauti is because ukaanza kupaza sauti juu kabisa. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So God love you so much.
Kwa hiyo Mungu anakupenda sana.
Stand up wherever you are.
Simama mahali ulipo.
Yes. What do you understand the message? You.
Umeelewa nini katika ujumbe huu?
You.
Nimeelewa kwamba tuwe tunamuomba Yesu Kristo atubebe. Tusiwe confident katika wokovu wetu. Tusiwe na confidence sana katika salvation ambayo tumepokea, bali tuwe tunamuomba Kristo atubebe.
Okay, good.
Yeah.
Give this woman. Doctor, what do you get in the message?
Yeah, nimeelewa kwamba sisi bado ni binadamu, tunaishi kwenye mwili na tusiwe na confidence kwenye maombi na kwenye salvation tuliyoipokea.
Yes. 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 Yes.
Bila kubebwa na Yesu Kristo bado tuko na changamoto. Kwa hiyo inabidi muda wote tuombe kushikwa mkono.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, yes, woman, yeah. Yes.
Pamoja na ujasiri tulionao katika Kristo, pamoja na wokovu tuliokuwa nao, pamoja na neema ya Mungu tuliyokuwa nayo, pamoja na maombi tunayofanya kutokana na neema ya Mungu iliyo juu yetu, lakini bado tunamhitaji Yesu Kristo mwenyewe atubebe, atushike mkono, atutegemeze.
Hallelujah, hallelujah. Give a man there. Yeah, that's great. There. Yes, there, this man, yes.
I've got that it's our duty to pray.
Yes.
Ni wajibu wetu kuomba.
It's our duty to pray, but let's not be have overconfidence in our prayer and our salvation.
Ni wajibu wetu kuomba. Lakini tusiwe na ujasiri na maombi yetu.
Let's rather submit to Jesus for us to carry us on.
Tumuombe Yesu kwamba atubebe.
Whatever we pray, let's not forget to ask Jesus to carry us on.
Maombi yote tutakayoomba, lakini mwishoni tusisahau kwamba Yesu atubebe.
That's great. That's great. That's great. Can you give this man here? Yes.
Namshukuru Mungu kwa mafundisho haya kwa sababu mi kwanza nilikuwa mimi sijiamini katika kuomba.
Moses here.
Kwa hiyo kipindi kilichopita ulitufundisha kwamba watu mnapotea katika kutaka kupambana vita wenyewe. Na leo umeniongezea kwamba kila mara, kila wakati niombe Yesu kunishika mkono. Asante, Mungu akubariki sana.
Amen. Yes, Moses there.
Nimejifunza kutokujiamini katika uokovu.
Mrs. Mwi.
Kila wakati tumtegemee Yesu kwa sababu katika hali zote tukimtegemea hatatuacha. Atatushika mkono, Atatuburuza na katika hali nyingine atatupangusa na kutubeba.
Hallelujah.
Siri ya mafanikio yetu ni kumtegemea Yesu daima.
Hallelujah. Hey, Mr. Mwino there, Mrs. Mwino.
Namshukuru Mungu kwamba nimeelewa kwamba katika maombi yangu nisijiamini kwamba mimi naweza kuomba na kuacha, bali nimtegemee, nimwambie Yesu anishike kila wakati, kwa sababu bila yeye siwezi chochote.
Hallelujah. Huh? Yeah, Mrs. Here. Mrs. Mick. Yes, Mrs. Mick here. Mrs. Jenk.
Nilichoelewa,
Yes. Mrs. Jenkin here.
katika wokovu wetu, maana huwa tunajiamini kwamba tumeokoka, tunaweza kuomba. Unaweza ukaomba muda wote lakini ukasahau kuomba maombi, Bwana Yesu akusaidia akushike mkono. Kwa hiyo tunatakiwa tunapoomba maombi yetu yote tukumbuke kuomba Mungu atushike mkono, atubebe katika maisha.
That's great. That's great. That's yes.
Nimejifunza ya kwamba unapokuwa umeokoka kuna kakiburi fulani na kuona wenzio wenye dhambi.
Yes.
Lakini bila Yesu huwezi kwenda. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu atushikilie na atubebe.
That's great. Subira there.
Nimejifunza kwamba kumwambia Mungu atubebe, kwa sababu mimi ni ushuhuda unaoishi. Nilipitia mengi kwa upumbavu wangu kama Bwana anavyojua. Lakini katika yote nikamwambia Bwana nibebe. Na kwa uaminifu wa Jehova Wedi, nikitenda dhambi usiku atanitokea mshirika mtenda kazi. Ananionyesha ile dhambi na kamba nimefungwa kabisa. Nasema mimi nitafanyaje? Nikikimbilia kwenye makanisa na mchungaji ananiambia omba rehema za Mungu, huyu mtumishi wako ni wa kweli, ndio maana unaona hiyo madhabahu bado inakubeba. Ng'ang'ana hapo hapo. Nikiomba nikilia kwa kugaragara kwa kunini, kesho yake namuona labda Mama Agape au nani ananiambia, ananifutafuta kama somo linavyosema, futa simama. Yaani unakuta nimeomba sana mpaka na machozi nimelia, Mungu usiniache. Ananiinua, ananishika, ananifutafuta. Ina maana nimerudiwa tena, nimeshikiliwa.
Hallelujah. There, there, there. Another person there. Yes, yes, Benja there.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza kikubwa kwamba mahusiano yangu binafsi na Mungu ni ya msingi kuliko kitu chochote.
That's great.
Kwa sababu Mungu yeye au Yesu Kristo ananifahamu mimi vizuri zaidi ninavyojifahamu. Pamoja na kwamba ni Mkristo, naweza kawa nimeokoka, lakini peke yangu siwezi. Bila msaada wake yeye Yesu Kristo, ninaweza kuanguka dhambini muda wowote au ninaweza kukutana na changamoto muda wowote kwa sababu Yesu Kristo hayuko pamoja na mimi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kukiri kwanza kama mwanadamu ninaweza kuwa na mapungufu na kuomba msaada wa Yesu Kristo kwa katika kila ninachopitia, anishike mkono wake hata katika maombi yangu, nisijihesabie haki, nisijione mkamilifu kwa sababu ni Mkristo niliyeokoka. Amina.
Clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus. Say, Lord Jesus, hold my hand again.
Nishike mkono wangu tena.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.